Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi tunamkumbuka vizuri Bad Girl Rihanna au vibana? Of course tunamkumbuka vizuri pia mmoja wa dada ambao anatokea ukanda wa East Africa, not East Africa bana, West Africa, anaitwa Tems. Tems bana ni miongoni mwa wasanii wakali sana kutokea West Africa na Afrika kwa ujumla, mshindi wa tuzo mbalimbali nje ya mipaka ya Afrika na mshindi wa tuzo mbalimbali pale Nigeria. Of course ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao afanya vitu vingi sana. Tems bana alipewa shavu na Wizkid akafanya vizuri zaidi. Tems pia akaendelea kupewa shavu na wasanii wengine akafanya vizuri zaidi. Tems alishiriki kwenye tuzo mbalimbali of course huko nje ya mipaka ya Tanzania, not Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika of course, ambapo alionekana ni miongoni mwa wasanii wakali sana. Lakini ukichora majina ya wadada ambao wanatokea Afrika ambao wanafanya vizuri sana, basi Tems huweza kumtaja. Of course sasa hivi ameingia kwenye headline nyingine baada ya Tems bana kuonekana kabisa yeye amedhamiria kuandika wimbo ambao ataufanya Rihanna, mwanadada ambaye sasa hivi amekuwa gumzo sana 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 ulimwenguni kote. Kumbuka Rihanna katoka kujifungua juzi tu hapa, of course baada ya kupata mimba na mpenzi wake au vibana ASAP Rocky, ambaye yeye amekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu. Lakini unajua wakati Rihanna anapata mimba bana, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Watu wakusema Chris Brown alikuwa na Rihanna kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 na lakini hata mimba haikuwepo. Of course ASAP Rocky baada ya kuja yeye kawa na mahusiano na Rihanna kwa muda mfupi zaidi, lakini Rihanna kapata ujauzito. The same kwa Vanessa Mdee pamoja na Jux, of course the same kwa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Jux amekuwa na Vanessa Mdee kwa muda mrefu sana, so hata mimba ya kugush haikuwepo, lakini baada ya kuingia tu kwa Rotimi, mimba hiyo hapo, mtoto huyu hapo, na sasa hivi anafikiria kupata mtoto wa pili. Ndivyo ambavyo story ipo kwa Rihanna pamoja na Chris Brown, lakini Chris Brown na watoto wengine nje ambao na watu wengine, lakini pia Rihanna yuko na mtoto mmoja sasa hivi na ASAP Rocky, miongoni mwa washikaji ambao yeye anakuambia anawapenda sana. Of course hakika Lili sasa hivi ni mwingi sana wa shukurani, kwani ameamua kumshukuru Tems hadharani kwa uandishi wake wa wimbo wake mpya wa Lift Me Up au vibana uliotoka ilikuwa last weekend au vibana, ambao soundtrack ya filamu ya Black Panther 2 Wakanda Forever itakayozinduliwa Novemba 10 na mwaka, of course mwaka 2022 pale Nigeria, Lagos au vibana. Tems ambaye ni mshindi wa tuzo ya BET, tuzo ya BET of course mwaka 2022, anataja kuandika wimbo huo wa Lift Me Up ukisaidiwa na Rihanna, mkurugenzi wa filamu ya Ryan Coogler, of course Ryan Coogler na Redwin Garson, of course mtunzi wa Uswisi na mtayarishaji wa record ya Black Panther Wakanda Forever. Tems kushiriki katika uandishi wa wimbo huu wa Rihanna unaifanya kuwa ni kazi ya pili kubwa ya utunzi kwa kuifanya mwaka huu baada ya kushiriki katika uandishi wa wimbo wa Move ulioandikwa na Beyonce na kutambulika kama moja ya uandishi katika albamu yake itwayo Renaissance au vipi iliyotoka Julai 22. So kama ulikuwa hujui, uniambie msanii wako kutoka Bongo kaandika ngoma gani ya nje. Lakini Tems sasa hivi azidi kupasua anga tu, miongoni mwa dada ambao ni wakali sana wa hizi kazi. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.